Karibu tuangalie namna ya kutumia kanuni ya sum if. Ukiandika sawa sawa sum hapa utaona zinakuja sum nyingi. Kuna sum if, sum ya kawaida, sum if, sum if, sum product, sum na zingine zingine ambazo unaziona hapa. Sasa leo sisi tuangalie hii kanuni ya sum if inafanyaje kazi. Ukifungua hapa utaona sum if ina range, ina criteria, lakini na sum range iko hivyo. Hii range nini? Range ni sehemu ile ambayo una target au unaitaka kufanyia data zako zilipo. Mfano hapa range yetu sisi tuta range kwenye data zetu hizi hapa hizi. Na criteria yetu ni kile kitu ambacho kutoka hapo unataka kuangalia jumla ya vitu gani katika kutoka kwenye ile kwenye ule mkeka au kwenye ile kazi yako yote. Unalenga kuangalia jumla ya nini. Na sum range ni hapo kwenye jumla ya vitu vilivyopo kutoka jumla yake, lakini unaangalia sehemu ya idadi ya vile vitu ndio sum range. Sasa kwa hapo ukitazama unaambiwa utafute idadi, kuna bidhaa hapa, kuna idadi, utafute idadi ya machungwa tu kutoka kwenye hii nani, kwenye hii kazi yetu hapa. Kwa hiyo machungwa ukiangalia kuna machungwa 34, kuna machungwa tena 52, 54, kuna machungwa 65. Jumla yake itakuwa ngapi machungwa peke yake? Sasa kama una data nyingi uanze nani moja moja, jumla itakuwa ngapi chukua peke yake hadi hapa, ujumlishe peke yake utapata ngapi, uje hapa mpaka hapa. Utachanganya, utachanganyikiwa na unaweza ukatoa data za uongo au ukatumia muda mwingi sana, lakini kwa kutumia kanuni ya sum if ni rahisi sana kufanya hiyo kazi. Angalia hapa, hapa ni bidhaa, hapa idadi. Na utafuta idadi ya machungwa kutoka kwenye hii kazi yetu hapa, kwenye mkeka wetu kazi huu itakuwa ngapi? Haya, ukiweka hapa, no, tufute kwanza hii kanuni, tuje hapa, utasema sawa sawa na sum if, sum if hii hapa, unagusa hapo, hii ina range tuna range hapa, tuna range hapa kote hapa mpaka hapa, range hapo ya nakuja kwenye unaweka mkato, nakuja criteria, tunaangalia nini sasa hapa? Kumsha range, unaangalia nini? Utaangalia machungwa, machungwa peke yake, machungwa hapo kwenye I6. Unaweza kuandika kwenye hiyo I6, ina F6 au sehemu nyingine yote, lakini unagusa hapo, au unaweza kuandika neno la machungwa na kadhalika, neno machungwa unaweka mkato, sawa. Baada hapo nakumba sum range, sum range yetu ni hapa, itaanzia D6 hadi D17, sawa bwana. Ya, unafunga mabano, ukienter hapo utapata idadi ya machungwa yako mangapi kutoka kwenye hizi data zetu hapa. Sasa sehemu nyingine utaanza ukadrag tu ukapata majibu yake, kaangalia maembe na kadhalika, lakini ukidrag pasipo kuzifunga hizi nani huku juu, usipofunga hii kanuni huku juu, lazima itakuletea majibu ya uongo. Umeona, kwa mfano ukidrag hivi hivi itakuletea hivyo, lakini ni uongo kwa sababu yenyewe imecheza. Umeona, imeanza kusoma kwenye mkeka kazi nani kwenye hii nani range yetu imerange C8 hadi D ngapi? Haya, C8, wakati kuna data zingine zimeachwa ambazo na ni sasa hivyo kufanya hivyo inakuwa inakosea. Cha kufanya hapo unafanya hivi, unakuwa tufute hizo ya, unagusa kanuni yako hapo, unakuja kwenye kanuni unafunga kwa kuweka dollar sign. Dollar sign unapataje haraka haraka? Kwa kubonyeza F4, F4 unapata dollar sign hapo, kwa maana unazifunga hapo na hapo unafunga. Na hii F6 usifunge kwa sababu ikishuka na hiyo endelee kushuka kuendelea kusoma na hizo zingine. Na hii D6 unafunga hali kadhalika, na hii D17 unafunga, kisha una enter. Kisha enter unapata jibu 153. Kwa hiyo ukidrag hapa itakuletea majibu ya ukweli kabisa, kwa maana kwamba kuna maembe 200, kuna ndizi 1107 kwa ujumla wake hizi ndizi. Kwa hiyo hii kanuni itasaidia sana kwenye kuchambua data ambazo unakuwa unataka upate jumla ya vitu vyake. Data mpya nyingi, utakapopatia jumla ya vitu vyake vitakuwa vingapi hivyo vitu. Kwa hiyo kutumia sum if itasaidia sana, lakini pia kwenye kuchambua vitu tofauti tofauti unaweza kuapply katika mambo mengi ambayo yatakusaidia sana katika utendaji kazi wako wa kila siku. Asante sana na karibu kuangalia video inayofuata. Tuendelea kuchambua zingine na zingine na zingine mpaka kitaeleweka. Penye swali uliza ili upate majibu.
Asante sana.